Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Aadan Barre Uhuru Kenyatta maalin kasta soo maxay? Ani muxuu ii qaaday? Waxba ma xadin. Kuwan Uhuru dabadidaan kudi waa tuuga. Nin kastaa cid u dhashay soomaho Uhuru, nin kastaa gobol buu leeyahay. Annaka waxaan leenahay Wajeer iyo Gaaris iyo Mandera, asagana wuxuu leeyahay Kiambu iyo Nyeri iyo meelahaas soomaho. Waxaan idiin keenaa ninkan William Ruto. Ninkan William Ruto laba shay ani kula heshiiyey. Arrinkan Soomaalida lagu dhibaya kibaanaha iyo baasboorka, sheekadaaseeto inuu xiro maantana wuu sheegi markii uu madaxweyne noqday insha Allahu. Midda labaad, aniga Wajeer South way i doortaan, Gaaris Soomaali oo idil ani doorataa. Marka halka qofka oo Soomaali u hadli karo waa ani. Soomaali qolo kasta ani way doorataa. Madamsamo Ruto waxaan kaloo ku heshiinay Wajeer iyo Gaaris iyo Mandera waxaa joogaan hooyooyin meeshan joogaan hataa oo ama ninkeeda ama wiilkeeda ama walaalkeeda ciidamada Kenya ay la baxeen ama ay dileen ama hadda la laayahay. Madamsamo dagaa ma dooranaysin? Dagaa ma dooranaysin? Dagaa ma dooranaysin? Dadka haddaa doortay waa Uhuru Kenyatta iyo midka uu wato oo maqaarsaarka leh oo Raila Odinga lo, midka maqaarsaarka oo uu rabo inuu Kenya ku xukumo, middaa ma yeelaysiin. Ruto ana saa dooran, gacanta kor u tahay inta Ruto dooran. Your Excellency, hawa watu ya Wajir South, unajua wana historia. Wale watu walidhulumiwa sana kwa maneno ya BBI ilikuwa ni hawa watu wa Wajir South. Hii Wajir South is equivalent to the whole of Garissa County. It is over 32,000 square kilometers. Na upande ya population wako na zaidi ya 400,000. Alafu wale watu wa BBI kina Uhuru na huyo mzee wa kitendawili wakasema hao watajipatia viti na Wajir South itabaki Wajir South. Reer Wajeer tashada safartan. Waxaa la dhahay nin kasta shalka isdhigtaa lagu qalaa. Nin meesha waddanka nin kala marti u mooho. Carruurteenna waa inay niyada loo dhiso, waa inay ogaadaan inay waddankan xaq u leeyihiin oo ay marti ruux u ahayn. Kuwa reer Gaarisna waxaa dhahdeen Aadan Barre doorta. Ninkii Aadan Barre doonto madarsuu doortay. Ninkii Aadan Barre doonto masjiduu doortay. Ninkii Aadan Barre doonto culamo doortay. Marka waa soo dhaw.
Watu wa Wajir, safari hii tunataka kutengeneza serikali inaelewa maslahi na matakwa ya mfugaji. Wakati tulikubaliana na nyinyi, tulisema tunataka tujenge barabara kutoka kule Nairobi mpaka ifike Mandera, kilomita 700. Tumejenga barabara sasa kutoka Garissa, Nuno mpaka Modogashe. Saa hizi tuko na mpango ambayo tuliuliza World Bank watupatie bilioni 100 ya watu wa Northern Kenya, na hiyo barabara inatakikana ianze kutoka Isiolo, ikuje Garbatula, ikuje Modogashe, ikuje hapa Habaswein, iende Samatar hapa mbele, iende Wajir, iende Kutulo na iende mpaka Mandera. Hiyo barabara, nataka munisikize vizuri. Hiyo barabara tayari tulipatiwa pesa na World Bank, lakini kuna watu wanataka kucheza karata ya pata potea na hiyo barabara. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, kwa vyovyote, wapende wasipende, mpaka hii barabara tutajenga, kwa sababu ni haki ya watu wa Northern Kenya waunganishwe kwa barabara ya lami ambayo tumesha tayari kukubaliana na watu wa World Bank. Mnanielewa? Vile vile tuko na pesa ya maji bilioni 5 ya watu wa Wajir, kwa sababu maji ni muhimu kwa watu wa Wajir. Nataka niwaambie vile vile, in the first 100 days ya administration ya Kenya Kwanza, hii barabara itawekwa sahihi na maji yenu ya hapa Wajir itawekwa sahihi, ndio muanze kupata maji na hii barabara ijengwe, ndio tuhakikishe ya kwamba watu wa Northern Kenya kutoka Mandera kupitia hapa Wajir, Garissa, Mpaka Isiolo waungane na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Vile vile tumesema katika mpango ya mambo ya stima, watu wengi hapa, na tumenegotiate na watu wa World Bank that we are going to extend mambo ya stima ifike manyumba ya wananchi wengi, na tumeweka shilingi bilioni 2 zingine za kutoka World Bank so that we can access electricity to the remote parts of Wajir County. Na sisi tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi, na hiyo mpango na mradi we already negotiated. Kuna watu tu wazembe huko katikati wanajaribu kuizuia, lakini I promise you whatever they do, hiyo mradi lazima itendeke kwa sababu ni haki ya watu wa Northern Kenya. Tunaelewana watu wa Habaswein? Vile vile mimi nataka mjue katika ile mambo ya delimitation ya boundaries, mulisikia ya kwamba kuna hawa wajamaa walijaribu kuleta ati formula ya kupunguza pesa inayokuja katika sehemu ya wafugaji. Ile kitu ilikuwa inaitwa BBI. Ni ukora mtupu, mambo ya utapeli, mambo ya udanganyifu. Na mimi nataka niwaambie, niliwaambia hii BBI itakwama, walifikiri ni mchezo, lakini kuna Mungu mbinguni anaweza kukwamisha hiyo BBI. Na walikuwa na kiburi mingi sana, walikuwa wanatuambia ati nobody can stop reggae, lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio wawache kiburi, wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni hapendi dhulma kwa mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa, watu wa Garissa, watu wa Wajir, mnanielewa? Leo mimi nimekuja hapa na nitakutana na viongozi wenu jioni. Mimi nataka nikubaliane na watu wa Wajir katika chata ya mambo tutakubaliana serikali yenu kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 itafanya. Nyinyi watu wa Wajir, tunataka kuondoa siasa ya utapeli na tunataka kuondoa siasa ya ukora ili tuhakikishe ya kwamba ile siasa ya Kenya inaendesha kwa misingi ya makubaliano na wananchi waelewe na wajue ni nini wanapiga kura ili wapate. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Wajir. Nyinyi watu wa Wajir mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Mimi nawaambia hivi, nawaambia ya kwamba ajenda yetu ya kwanza tunataka kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi mnajua kuna watu wako na kiburi mingi na madharau kule Nairobi, ati wanajifanya ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa, nyinyi ni watu ya kupangwa? Tarehe 9 mwezi wa 8, mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa nyinyi kwa sababu mko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati wa mupangwingwi? Ala, kumbe mko rada hivyo. Ati Habaswein mnasemaje? Ati Wajir South mnasemaje? Na Wajir West? Na Wajir yote? Mmekataa kupangwa? Sasa mimi nataka niwaulize wale wanataka kutupanga huko Nairobi, wale ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa niwaulize, ati mtu ya kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Habaswein, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Jameni, si gharama ya maisha imepanda? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Habaswein mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nauliza nyinyi wangwana wa Habaswein, kwa sababu lazima tukubaliane vile tunaenda mbele pamoja. Na mimi nataka niwaambie, tunaanza kubadilisha uchumi kwa kubadilisha mambo ya vijana wa Kenya.
Mimi najua hapa tuko na vijana wengi, ni kweli ama si kweli? Na vijana wengi tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi. Tumeongea shida ya ajira uchaguzi mwingine hadi mwingine. Mimi nataka niwaambie vijana wa hapa Habaswein, vijana wa Wajir na vijana wa Kenya, safari hii tuwe na mpango maalum deliberate, kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority in this election. Mimi nataka vijana mnisikie. Mtu asikuja hapa akakwambia wewe ati kijana tibim, mwambie no. No. Sijui kama tunaelewana. Mwaka huu mimi natangaza nikiwa hapa Habaswein, priority yetu number one, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio vijana wa taifa letu la Kenya ambao wengi wamesoma waweze kupata ajira, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Sikizeni watu wa Habaswein, si mliona kitendawili juzi akiwa huko Bungoma, ati anatuambia ati shida ya Kenya ni ujinga. Sasa mimi nataka niwaulize watu hapa Habaswein, bado kuna mtu mjinga hapa Habaswein? Kuna wajinga wamebakia huku kwenu? Kuna mtu mjinga kwa Kenya siku hizi? Si Wakenya hawa wote wamesoma? Si hawa vijana wako na certificate? Si wengi wako na diploma? Si wengine wako na degree? Shida ya hawa vijana ni ujinga ama ni ajira? Si shida ya hawa vijana ni ajira? Sasa kitendawili, my friend, wewe akili yako imekwama 1963. Huko 1963 ndio kulikuwa na shida ya ujinga. Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Habaswein tunaelewana? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, priority yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana. Priority yetu number two ni kupanga biashara ya kila mtu. Tuko na Wakenya milioni 15 wanaofanya biashara hizi ndogo ndogo.
Marna doorasho loogama guulaysanin. Nin waxaa jira 92 bilaabay inuu madaxweynenimo u istaago, shan jeer ku guuldaraystay. Ninkii asaga ahaa ayaa la taagay idinlama tahay inuu ka guuldaraysanayo. Waxaan rabnaa inaadan la qaldamin. Madaxweynihii una waa kana governorgana me gacantiina ma arki governorga me. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Thank you.
Bas, tumekubaliana tutatembea pamoja na Kenya Kwanza, tutaunda serikali pamoja na watu wa Habaswein. Ile mheshimiwa amesema mambo ya extrajudicial killing haitafanyika tena. Hakuna mtoto wenu atapotea, hakuna vijana wenu watapotea. Kama kuna shida, lazima mtu apelekwe kotini, ijulikane kama hako na hatia ama hana hatia.
Aniga waxaan idiin sheegaa, annaga ninkan maxaan kula heshiinay? Soomaalida waxay tidhaahdaa dhool bari ka soo hilaaca ayaa dhaan loo nagayaa, ma maqasheen? Markaas roobka eta ka soo hilaaca dhaanka lama dhaansada, waa la nagayaa inuu roobkaas imaada laga sugaya. Meeshaan waxaa cad dowlad soo socota oo rasmi ah oo waddanka dhan dhisaya. Waxaan kula heshiinaan idiin sheegaynaa marka. Waxaan kula heshiinay Ducaalena waa maqlaa William Ruto, waxaan kula heshiinay markaan dowlad soo galna 3 bilood gudaheed inay macallimiinteenna iskuulladeenna ay macallimiin imaadaan. Soo saas maa? Macallimiin ma haysanaa? Waxaan kula heshiinay William Ruto censuska inaad naga kansalo oon kuraas extra sidai hadda Wajir Southka la sheegay aan helna. Soo sax maa? Waxaan kula heshiinay William Ruto jidkan in la dhiso. Waxaan kula heshiinay William Ruto sidii markii Gaarisa laga soo qaaday inuu Wajeer iyo Mandheera mara oon generatordan ka baxna oo national grid aan galna. Waxaan kula heshiinay William Ruto wiilasheenii la afduubay oo la xiray oon maxkamad la geynin in la soo celiyo oo hooyayaalkood iyo aabbayaalkood iyo eedayaalkood iyo qaraabadooda loo soo celiyo. Waxaan kula heshiinay William Ruto garoonka Wajeer ku yaalla in militariga laga rara oo laga dhigo garoon shacab ah oo dadka xajka aada ay Wajeer ka baxaan. Waxaan kula heshiinay William Ruto leedaaga aas hadda sheegay iyo maqaarka aad sheegay kollejka Grif ku yaalla in laga dhiga training center oo leedaagaas iyo waxaas kadib laga hagaajiyo oo Sacuudi iyo waddamaha adduunyada loo dhoofiye. Inta iida haddaan kula heshiinay, waxaan rabnaa saaxiibyaalkeen oo Raila wadaan oo kuraasta noo diideen oo censuska hoos u dhigeen oo macallimiinta nagala carareen inay noo sheegaan Waxa ay Raila loo dhisaa hadday cabsi ahayn. Soo saas ma fuliga waxaa lagu kasaa hal yiri zamaane markii oo lasrafaadin jiray xabadda dusha ay ugu dhacdaa. Dadkan waa dad ka cabsanaya ama lagu xiraa. Waxaa loo xiraana ma taqaaniin? CDF tis laheedan ay cuneen, waa tuugo. Wixiis idinka laheedeen oo shaqo lagu qaban lahay ay xadeen, in lagu qabta ay ka cabsanayeen. Waxay ku leeyihiin haddaa dowladda saana la dhah, haddaan gaar ka marna waa lala qabanaa. Aadan Barre Ducaale waxaa laga soo doortay Garissa Township, CDF aas hayaa, ma la xira? Aniga waxaa liiga soo doortay Wajir West. Soo saas ma? Aniga waxaa liiga soo doortay Wajir West, CDF aan hayaa, ma lii xira? Waxay ku tusaysaa ninkan ragga ag jooga oo la shaqaynaya rag shaqada diyaar u ah inay yihiin ninkii ninkan la jira.
Maanta, maanta waa maalin. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Maanta soo madaxeena ma banaano. Yaa noo imaaday? Yaa noo imaaday? Nionyesheni mkono ya William Samoei Ruto yote yote, Habaswein mzima. Reer Habaswein, ani soo gabadhiina miihi? Soo gabadhiina miihi? William Ruto ma keena mise ma keenin? Ma keene mise ma keenin? Si nimelete deputy president, our fifth president, inshallah. Si nimelete? Leo mumeona William Samoei Ruto. Asanteni sana. Reer Habaswein, dhegeysta meela joogtiinba. Dad waxaa jira lahaayeen BBI. Waxaa noola keenaa constituency Wajir South. Been ma noqota mise ma noqonin? Runta sheega, ma noqota mise ma noqonin? Soo ma noqonin?
Mimi yangu ni moja tu. Huyu ndugu yetu William Samoei Ruto ametusaidia sana watu ya Northeastern, na ni wajibu wetu kurudisha mkono, na kurudisha mkono ni kumpatia karatasi moja tu kidogo. Yeye ametufanyia vitu mingi ama hajafanya? Sasa sisi tunataka tumpatie kura. Leo tumeonyesha vile watu tunampenda, na yeye akiingia vile alituahidi the first 100 days, tunataka kuandikiana maktaba na yeye tuhakikishe ametupatia kile ametuambia hapo yote. Watu ya Habaswein, mnaona hii lineup ya Werar, Shalo na kina Madam Nasri, tuko pamoja.
Mimi ni Profesa Mohamed Yusuf Elmi ambaye ni deputy ya Werar. Mnaona hii mzee sura mzuri namna hiyo, ana support huyu kijana ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Muko na mimi? Na mimi ni profesa pale, ile kitu ya kidogo kidogo, nikisema mimi nilikuwa chancellor ya university, nikisema huyu mtu anatosha,
Anatosha.
Ruto anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Werar anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Profesa Elmi anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Bas wote Habaswein tumeshukuru.
Wajeer ninkaan marti uu noo yahay, annaga haddaan joogno Kutulo ama Bute ama Hadado ama Habaswein, marti uu noo yahay, wax badan uu nala qabtay 2013, 2017, 2022. Madaxweyne hadduu noqdo, waxaan aaminsanahay inuu wax badan qaban doono. Marka annagana waxaan idinka codsanaynaa, weli wiilashiinaan nahay, waxaan rabnaa inaad kurana siisaan.
Thank you.
Gabanaan u taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Reer Habaasweyne, aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, saa iskugu soo baxdeen. Waxaan codsanayaa kurihiina dhan William Samoei Ruto inaad siisiin. Ma siinay? Kuraa ma siinay? Haa, nin meeshaan waxaa iniin jooga Ducaale. Basuu Ducaale saaranya ma laga helaa? Ma laga helaa? Maya, xersiguu wada xersiga dhinacaan ka qabsanna. Aniga Maymuuno Cusmaan waxaan ku taaganahay xisbigan madaxweynaha, kurihiina codsanayaa reer Habaasweyne. Aad baad u mahadsantihiin. Harambee! Harambee! Aad baad u mahadsantihiin.
Tatu tuliyopita na tukaleta ujumbe ya ndugu yetu Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto si mgeni Habaswein, tumekuja na yeye akiwa waziri wa agriculture na amechangia pesa Jiko Women Group. Hata nilikuwa naona Chairlady, Chairlady yuko wapi? Jiko Women Group tumemchangia na akatusaidia kupata 300 million through the National Irrigation Board kabla ya by election. Kabla ya by election, sijui pale hiyo pesa imeenda, lakini tumepewa through his efforts. Kabla sijaenda, sote si tutapigia kura Mheshimiwa William Ruto? Hatujui.